Kwanza atakosekana miezi 2.
Naam.
Ameanza.
Bernard Morrison.
Yes. Miezi 2 atakosekana.
Katika unajua nimeona watu wengi wamekuwa na mashaka na hii habari, wakiwa wanahisi kama labda itakuwa ni utovu wa nidhamu kwa Bernard Morrison kutokana na kile ambacho yeye anachokifanya au alichokifanya kwa miaka hivi karibuni natoka labda afya.
Okay.
Kusema kweli sio mnafiki. Bernard Morrison toka aliporudi kutoka Ghana hii juzi hapa akufanya mazoezi kwa sababu alikuwa analalamika nyonga inamsumbua.
Okay.
Nyonga, na kuna uwezekano mkubwa kweli kwamba yeye miezi miwili ikawa ni miezi miwili ya maradhi, si kama watu wanavyofikiri.
Okay.
Na klabu yake imemtibia tatizo nyonga, na nyonga inauma sana. Nyonga unajua ni ugonjwa ambao kwa mtu ambaye anacheza football, hata kama hakufika level kubwa, kama usha kucheza mpira, nyonga ni kitu ambacho kinasumbua balaa.
Yeah.
Mimi nakumbuka kuna siku moja tupo kwenye mpira wa makaratasi, nipigiwa pasi nika control, nikataka kupiga shoot, nikaukosa ule mpira, nikasikia kama mguu umetoka.
Ah?
Nikasema hii mguu umetoka nini huu? Kumbe mguu upo, kumbe nyonga imeachia.
Ila momo.
Ilinisumbua kwa sababu nyonga ikikukamata inasumbua sehemu nyingi tu, sio mpirani peke yake.
Yeah.
Ushanielewa? Yaani sehemu nyingi sana inakuwa haina burudani.
Sawa.
Japo kwa utafuta kufanya kwa ubisha kini unakuta si kwa performance ile kama aliyekuzoea mwenzio kutokana na nyonga.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni anaumwa kweli.
Yeah.
Ila kama kuna lingine tutajuza, lakini miezi miwili ni miezi miwili ambayo ni ya kuumwa.
Tutajua.
Yes, no doubt.
Haya, ujio mpya.
Sports Arena.